Karibuni, Mungu awabariki sana. I welcome you those who are watching wherever you are over the world here at Maranatha Church. Please welcome and join us on this service, and I know that God is going to bless you. Basi bila kupoteza muda, ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu wa kanisa letu kule Maranatha King'ong'o, Mchungaji John Nengala ambaye pia ni mwangalizi wa kule kanda ya Pwani aweze kutuhudumia siku ya leo. Karibu na Mungu akubariki.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze ukaketi pale ulipo. Amen. Uweze ukasalia kusema jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa kweli kila kitu kimeenda vizuri. Mwambie mwenzako safi kabisa. Matangazo yalikuwa safi sana. Haleluya. Kasoro tu mzee wa kanisa kuna kitu akaficha hajatuambia, tulikuwa tutasubiri. Lakini sasa atatuambia siku nyingine. Mimi nitakuwa sipo sasa. Praise and worship umefanya vizuri sana, excellent. Amen. Safi sana. Piga makofi. Nani atawapa soda kwa niaba yangu jamani? Nataka wakae wanywe soda. Nani atawapa soda kwa niaba yangu? Praise team watu wanywe soda. Nani nguvu ya mfalme ni watu walioko nao. Nani atawapa soda? Haya, makofi kwake. Wanywe soda. Safi, na tunaombea Mungu afanye vizuri zaidi. Haleluya. Nimekuwa mshirika wa kanisa hili zaidi ya miaka 28. Na tulianza enzi zile, tuna ngoma yetu tunaitoa nje, alafu unaipasha moto, alafu unaidunda. Lakini leo hii unaona mambo mazuri kama hivi. Kwa kweli Mungu anatakiwa atukuzwe. Haleluya. Tukafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Ninawapenda. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Mchungaji John Nengala wa kanisa Maranatha King'ong'o. Nimeoa na nina mke mmoja mwanamke. Haleluya. Na watoto watatu. Ya Mungu abarikiwe sana. Kama alivyosema mzee wa kanisa na mchungaji, ninaamini kabisa asubuhi ya leo Mungu ana ujumbe kwa ajili yetu. Amen. Haleluya. Tuna kitu tunaita sermon na kitu tunaita message. Sasa asubuhi ya leo na message. Nina ujumbe. Na sio kwa ajili yako, kwa ajili yangu na wewe pia. Wangapi wako tayari kukutana na Mungu? Haleluya. Na ni muhimu sana unapokuwa kanisani uwe na mahali pa kuandika kwa ajili ya kukumbuka baadaye. Lakini kama pia alivyosema mzee na mchungaji pia, kama hujaweza kutufollow au kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Maranatha Worship Center, unaweza kufanya hivyo. Lakini pia mimi natumia Pastor John Nengala, na kwenye YouTube natumia UPENYO TV. Unapo subscribe unajifunza mambo mengi, lakini pia unatia nguvu ya vile vyombo unavyovitumia kama kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hivi mtandao ndo wanasema ni habari ya mjini. Watu wamehamia kwenye mtandao. Kwa hiyo ni muhimu sana, niwapongeze. Tuwafuatiliaga pia tukiwa Dar es Salaam, tunaona ibada zenu na tutabarikiwa sana. Haleluya. Haleluya tena. Na ujumbe wangu wa leo ni kama ambavyo tu tangazo lilipokuja, labda unategemea kitu fulani, lakini leo na ujumbe ambao kidogo ni wa tofauti na ambao sasa hivi hausemi sana. Lakini leo nataka nizungumze na wewe. Haleluya. Kama unaandika, andika dhambi kubwa. Kama unaandika, andika dhambi kubwa. Dhambi kubwa. Au ukiamua kuandika dhambi kubwa, andika hapo, lakini kwa chini yake andika madhara ya dhambi katika maisha yako, jamii na kanisa. Madhara ya dhambi katika maisha yako, jamii na kanisa. Na kama nilivyosema, unaweza kujiuliza sasa sisi tumeokoka, inakuwaje unatuhubiria habari ya dhambi? Ndio nikasema ni tofauti kidogo.
Na leo nitaongea taratibu tu kama hivi ili kwamba Mungu aseme na wewe, akuhudumie na anisaidie, akusaidie na wewe asubuhi ya leo. Kwa hiyo ni ujumbe ambao una lengo la kubadilisha maisha yangu na ya kwako binafsi. Na uwe tayari kumsikia Mungu wakati wote. Na naamini kila mchungaji au mhubiri anakuja mahali hapa, ili ufanikiwe sio tu kutafuta msomo la kusema, lakini unamuuliza Mungu niseme nini? Haleluya. Na naamini kabisa kuna kitu ambacho kipo asubuhi ya leo. Kama una Biblia yako, niombe ufungue kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 3 mpaka 11. Na kama yupo msomaji ambaye ni mzuri anaweza akanisaidia kusoma pia, nitashukuru. Lakini pia unaweza ukafungua ukaandika wewe usisome kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 41 mpaka 42. Naomba alipata kitabu cha Yohana sura ya 8 3 mpaka 11. Karibu Yohana. Amen. Karibu.
Tasoma kama palivyoandikwa.
Ndio.
Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 3 mpaka 11 unasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Ndio.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Amen. Nifungie pia Walawi 20:10. Wakaanzia tangu wazee mpaka wadogo. Haleluya. Walawi. Walawi. Sio lazima yeye pia kumsaidia kama hajapata. Walawi jamani. Walawi 20:10. Mambo ya Walawi.
Walawi 20:10.
Naam.
Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, na mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
Watafanya nini?
Watauawa wote.
Wangapi? Wote wawili. Sawa. Nifungie pia Luka 6:41. Hiyo mnaweza kupata kwa haraka. 6. 41 42.
41 anasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako.
Amen. Usimwambie mwenzako mnafiki wewe, acha tu wale walioongea kule. Haleluya. Anambia mnafiki wewe, usimwambie mwenzako. Usisema sawa. Lakini anasema aliwaambia kule, Yesu anambia mnafiki, toa kwanza nini jamani? Boriti ambayo ndio kubwa, alafu tunaona kibanzi. Baba yabariki maneno haya yakatusaidie katika jina la Yesu. Amen. Niwaombe vijana wanne wenye nguvu wamoja kimbie hapa, hata kama wababa vijana wanne tukimbie hapo. Kimbie ni tusipoteze muda. Wanne, wewe mmoja. Haleluya. Haya.
Basi hata nyinyi watatu mnatosha. Chukueni hicho kiti hapo. Huyu ndio mwanamke. Sitaki kumtolea mtu mfano kwa sababu unaweza kutolea. Mlete, mnyanyueni mzoga mzoga, mlete kwa Yesu ndio mwanamke hapo. Mbebe huyo, wao huyo mlete. Huyo mwanamke hapo. Mmemleta. Mwambia Yesu. Kwamba Bwana huyu tumemshika live. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niangalie, mwangalie hapa Yesu yuko hapa. Tumemshika jamani live. Yuko siku moja na mchungaji Manase hapa Mianzini. Tukamkuta mtu mmoja alikuwa ameokoka wakati huo, lakini tukamkuta yuko kwenye grocery fulani anakunywa pombe, bia. Nikamwambia Manase mchungaji wakati huo, sasa huyu jamaa huyu tusipomwambia hapa hapa, tuje kumwambia kesho atabisha. Kwa hiyo tukamfuata, tufika pale akaweka kwa nyuma hivi. Tukamwambia bwana wewe vipi? Akasema mimi si pombe, kwa sijashika chochote. Kashika pale vile, tunamwangalia hivi, kakataa. Sasa tumemwambia kesho. Sasa na wale waliofuata wakamshika kabisa, yaani live, neno linasema na Kiswahili wamemfumania live. Yaani wakamwambia tumemshika huyu hapa anafanya uzinzi. Wao wakamwambia sasa tunataka utuambie sasa kama Torati ya Musa inavyosema, lakini hawakusema ukweli kwa sababu walimshika live wakamleta mmoja wakamwacha mwanaume. Na nahisi mimi sio Biblia, yule mwanaume alikuwa yuko pale. Nahisi sio Biblia sana, lakini nahisi. Sasa akamwambia Yesu, hapo Yesu akawa na mapozi yake. Akamwambia unasemaje? Yesu hakuwajibu chochote. Walipokazana, Biblia inasema Yesu akaandika. Haleluya. Tuseme Mafarisayo kwa muda na Masadukayo. Anaandika, wanamwangalia. Sasa Yesu anaandika nini? Wakamwambia tuambie. Akaandika. Na Yesu akaandika zile amri kumi: usiue, usizini, usifanye, useme uongo, usifanye. Akaandika pale. Naamini wakasoma, kila mmoja anasoma pale, akaona dhambi yake. Akaanza na mkubwa anaondoka. Barikiwe. Wa pili anaondoka, na watatu na wa mwisho wote akaondoka. Akabaki mwanamke peke yake ambaye alipelekwa. Mungu atusaidie sana. Watu ni wepesi sana kuona dhambi za wengine, lakini za kwake hapana. Na kama sema dhambi kubwa, kuna watu ambao wanajua kuna dhambi kubwa, lakini yule akisema kwamba hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo. Na habari mbaya ni kwamba dhambi ambazo unaona kubwa ambazo ziko tatu kama unaziona kubwa, ambazo ni uzinzi, kuua, labda na kuiba, si ndivyo? Kwa sababu dhambi makubwa mtu akifanya kila kitu kinapata, yani dunia inatikisika. Lakini zingine mtu akisema uongo, akasengenya, afanya ile, hamna shida. Lakini zote hizo sasa, waongo wote, wazinzi wote, sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Kwa sasa haijalishi umefanya hiyo, umefanya ipi, na kuna wengine wanaweza kufikiri kwamba niko salama, lakini hauko salama. Mungu atusaidie sana. Na kwa hiyo wakaenda kwa Yesu, wakampeleka, wakataka kumwaibisha yule mwanamke. Sijui alikuwa kwenye wakati gani. Mimi sijaelewa kama leo kukuta mtu aliyefumaniwa unakuwa mdogo kama Piriton. Yaani unakuwa mdogo, haijalishi una nguvu kiasi gani, lakini sasa huyu mwanamke kwenye hii hali yuko mbele za Yesu. Na Yesu yeye hakukabisa sikuhukumu kwa lolote, na kwamba nenda usifanye dhambi tena. Lakini hata wale ambao wanajua kumbe kila mmoja ana kwake. Ya kwako ni kwa sababu hujaiona. Inaonekana, lakini Mungu anaona, aonaye sirini anaona, anajua. Na nataka ujumbe wa leo ubadilishe. Yaani kwa wewe Mungu nisaidie. Na mimi nasema siku zote kuokoka au kuja kanisani ni hatua ya kwanza tu. Na hii cha msingi sana, je, tutakutana kule? Tutakutana mbinguni? Na hiyo cha msingi. Kuimba hapa kufanya nini? Lakini kwenda na kila mmoja kuna maana anapita. Amwambie Mungu asubuhi ya leo nisaidie. Na tumekuwa wepesi sana kunyoosha kidole kwa watu wengine. Lakini wewe kwako. Lakini nafikiri cha msingi ni kusaidiana. Kama wote tufike wapi mbinguni.
Kama ni mke, msaidie mume wako, kama ni mume, msaidie mke wako, kama ni watoto na sisi wengine wote, hasa tutiana moyo ili kwamba ile siku inapokaribia tuweze kufika huko. Kwa hiyo lakini nataka kuzungumza, nitafafanua dhambi na utajiona wewe uko sehemu gani kwa dakika hizi chache ambazo nilizo nazo, na uweze kuwasaidia watu wengine. Ni somo pana sana, lakini nagusa tu kidogo. Na kuna watu hata makanisani sasa hivi, hata wahubiri wanasema sisi wote hapa ni watakatifu. Kwa hiyo usihubiri habari ya dhambi sisi, sisi ni watakatifu Bwana, tutakwenda mbinguni. Lakini hawa watakatifu ndio hao anapiga, unakuta kabisa mtakatifu anapiga mke wake mtakatifu ngumi, mwingine mpaka amemng'oa meno, na ni mtakatifu bado. Na anasema usituambie sisi ni watakatifu. Usituambie kabisa. Kama ni uongo anasema mpaka shetani anakaa chini anashangaa. Kama da, huyu naye mtakatifu anasema uongo namna hii inakuwaje? Kwa hiyo makanisani yako mambo yanaendelea sana, yanaendelea. Ukishangaa sana, wakati mmoja mwaka 2003 nikiwa nchini Marekani, utafiti ulitoka ambapo divorce au kuachana rate yake ilikuwa ni asilimia 62. Maana yake kama ukikutana na watu wawili lazima mmoja wameachana, yani kama sio yeye ni baba yake, kama sio baba yake ni rafiki yake. Kwa hiyo unakuta na huku kulikuwa tusikia bado watu kuachana wala nini, na hii sasa hivi ni kawaida tu, mtu anaacha leo anaoa kesho, na Bwana anasema mbinguni anafanya nini? Anaenda yani, wala mwambie chochote, yani mwambie na bado anahukumu wengine, lakini sasa leo Mungu akusaidie kwamba sasa kuokoka sio tuogope kupiga mapambio, sio tuogope huyu hapa sio nani, kwamba siku moja ni Yesu akija parapanda ikilia au nikiondoka leo niweze kwenda mbinguni. Na Mungu ana upendeleo. Mungu hawezi kumuomba kwa chochote. Yaani hakuna namna yoyote ukapenya eti kama anapenya, hamna. Lazima ufuate kanuni na masharti ambayo yamewekwa, ambayo Mungu anataka vigezo. Sasa kinyonge hakitaingia mbinguni. Kinyonge haimaanishi kwamba mtu asiye na nguvu. Kinyonge ni mtu ambaye hawezi kupambana na hali yake na maisha anayopitia ili aweze kupambana. Dunia ina taabu sana. Haleluya. Mpaka kama ukutana na Yusufu ambapo alikutana na yule mwanamke. Ya Bwana barikiwe sana. Sasa mimi bwana siwezi hapa kuzini sasa hujakutana labda kwenye kona, hujakutana na mke wa Potifa. Bwana asifiwe sana. Yusufu anaweza akasema kitu. Lakini pale yupo anasema lala nani, Yusufu akakataa. Mwambie mwenzako unaweza kama Yusufu. Hebu muulize mwanzo kidogo. Unaweza kukimbia kama Yusufu? Jaribu hilo. Usimwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Nataka uongee na mtu. Jambo barikiwe sana. Hawezi taratibu. Lakini Yusufu aliweza. Haleluya. Ukiwa vijijini sana na watu kufanya hata uzinzi au chochote ni ngumu, kwa sababu hajaona watu wanaomshawishi. Na yule unakutana na watu sasa hivi wanavaa wanatembea uchi. Halo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda niseme kama ni mwanaume huko mahali hapa, haimaanishi ukipita barabarani sababu umeokoka huwezi kumuona mwanamke ambaye ukamuona wakati mwingine jicho lako likafanya nini? Likamuona. Kama hujaokoka vizuri ndio mtu anageuka. Haleluya. Mpaka anaanguka, yaani anagongwa anaanguka. Sasa alikuwa anaangalia nini? Na ukiona wewe endelea sema haleluya, Mungu utukuzwe. Nenda mbele, haleluya. Msiangalie jamani kama hamuelewi ninachokisema. Duniani mna dhiki, tuko duniani hatujaondoka bado. Lakini tunaweza mambo yote katika yale tutia nguvu. Na sasa tunaweza mambo yote katika tutia nguvu. Sasa nataka kuzungumza leo tuangalie dhambi ni kitu gani? Huo mfano kwa tu kidogo. Dhambi ni kitu gani? Dhambi ni kitu chochote ambacho kinamtenganisha mwanadamu na Mungu. Yaani dhambi ni kitu chochote. Hiyo ni moja hapo, tafsiri tatoa zingine zaidi. Lakini kutenganisha. Yaani ukishatenda dhambi tu tayari wewe na Mungu unafanya nini? Hamna urafiki. Urafiki wako na Mungu ni pale ambapo mpo sawa. Lakini ukishafanya dhambi wewe na Mungu hakuna tena.
Unaweza ukaimba lakini Mungu ana mpango na wewe. Ukahubiri, Mungu ana mpango na wewe. Tafsiri ya kwanza tutapata kwenye ile Samueli wa kwanza, tutaandika andika maandiko, tutasoma kwa sababu ya muda. Samueli wa kwanza 15:23. Tafsiri ya kwanza ya dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Uasi dhidi ya Mungu. Andika pia katika Mathayo 22:37. Kama unaasi dhidi ya Mungu, dhidi ya maagizo ya Mungu ambayo amekupa, unayaasi. Uasi ni kwenda kinyume na kile ambacho unaambiwa ufanye. Kwa hiyo unaasi kwamba, kwa hiyo nasema dhambi ni uasi, na kama nasema uasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hiyo unapoasi maagizo ya Mungu, unaweza ukawa hujazini, hujasema uongo, lakini yale mambo Mungu anasema ufanye, hautoi moyo wako wote kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, tayari unajikuta unaingia kwenye mgogoro na Mungu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, dhambi ni kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Kwenda kinyume na maagizo ya Mungu aliyokupa. Unakuta tayari unakwenda kinyume na maagizo, tayari unaanza kumkosea Mungu. Hujazini sawa, hujasema uongo sawa, lakini Mungu amesema ukakataa. Yale maagizo ambayo Mungu amekupa unayakataa, tayari unaingia kwenye mgogoro na Mungu. Kama unajikuta Mungu anakuangalia tu, anatamani kama neno kama hili ije ukubadilike. Sasa tunawezaje kumtenda Mungu dhambi katika kwenda kinyume na mapenzi yake? Kupitia matendo yetu. Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4. Kama unaweza kunifungulia hapo Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, nikipata mtu haraka. Kupitia matendo yetu. Unatenda dhambi kupitia matendo unayoyafanya. Naomba mtu anisomee hapo mara moja. Yohana 3, tafadhali mtu wa kusoma. Yohana wa kwanza. Karibu.
Yohana wa kwanza
3:4.
anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amen. Kila atendaye dhambi, kwa kuachia matendo yetu. Adamu akaambiwa katika mti wote unaweza ukala, lakini mti wa katikati usile. Wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Lakini wengine Adamu alikuja akakataa kwa matendo yake, akaamua kufanya, akaenda kinyume na yale Mungu amemwambia. Mungu atusaidie sana. Mungu ametuagiza kuhubiri, kutoa mafungu ya 10, kufanya mambo mbalimbali, kumpenda jirani yako, kumpenda ndugu yako. Kila unapoenda kinyume na yale maagizo, tayari unaingia kwenye uasi, tayari unaanza kukosea. Mungu ndio maana wakati mwingine moja wapo ya kinachosababisha maombi yetu yasijibiwe ni pale ambapo sisi tunakuwa tuko sawa na Mungu. Pale ambapo sasa umekataa kufanya. Kwa mfano Mungu anasema samehe. Haleluya. Na kusamehe ni condition. Kusamehe anasema usiposamehe na mimi sitakusamehe. Hilo ni agizo. Hakuna namna hata unaomba masaa mangapi. Mungu amesema samehe, cha kufanya hapo ni kusamehe. Watu leo wanaweza kaona kama hata kusamehe, anagombana na mume wake na mke wake, anaenda kutafuta mafuta ya upako. Sikiliza, hata ukanywa mafuta ya upako, ukachukua pipo ukaingia huko ndani, kama hujasamehe hiyo kitu haitaisha. Sasa si hujasamehe, samehe. Mungu amesema. Sasa unaenda kumwombaje Mungu wakati hutaki kusamehe? Alafu sasa nimeokoka, mbinguni naenda na uniambii chochote. Haleluya. Hiyo mbingu si ni ya nani? Mbingu ya Mungu ni ya watakatifu wanaofanya mapenzi ya Mungu. Hauna ujeuri kwa Mungu, utakuwa ujeuri kwa watu tu. Unanifuata jamani? Leo hamna amani. Sema mkini unatulia kidogo. Maana sasa kama ingie Mungu anasema mtu mmoja, hata ujumbe sio watu wengi, kwa mtu mmoja tu ambaye unataka. Kaya leo unakuta kaya yale maagizo amesema wanaume tuwapende wake zetu. Alo, nipungie na hii. Nipungie hivi. Anasema tuwapende nani? Wake zetu. Sasa wewe unataka umpende yule ambaye anakutii. Hajasema umpende ambaye anakutii. Amesema umpende. Yaani hata ambaye hakutii bado umpende. Asante. Haleluya. Hata kama hakutii, najua kumpenda na kutii ni rahisi sana. Lakini ambaye hakutii, unaambia kupelekee maji bafuni akupelekee. Kuna wanawake wengine unapomwambia afanye kile ambacho anajua ukipendi anakufanyia hicho. Unaambia mimi sipendi ugali.
Nakwambia mtakula ugali kuanzia Jumatatu mpaka Jumangapi? Mungu asaidie sana. Lakini bado atakao mpende, nasikiliza. Upendo ndio utakaobadilisha. Yaani kuna mmoja kishafanyika kingine kitatokea. Kwa hiyo wewe simama kwa nafasi yako. Hiyo ni agizo, ni amri, hakuna option hapo. Lakini pia upande mwingine amesema watii. Mtii, sikiliza. Sasa utamtii mtu ambaye yani akujali. Yaani mwanamke amtii tu mtu ambaye amjali. Hiyo ngumu sana. Yaani hata hela ya nywele ya 500 hajakupa. Unamcheki tu, unamwangalia. Chakula yenyewe anatoa buku, alafu anakupia mahesabu pale. Anapataka na change. Kuna ndoa ambayo ilivunjika kwa sababu ya baba anahesabu vinyango. Kabla ile chakula kijapikwa anahesabu vinyango, alafu kikishapikwa anahesabu vinyango, akakuta kimepungua, ugomvi ukatokea, ndoa ikavunjika. Kwa nini? Kinyango hakipo. Sasa huyo unamtii vipi sasa? Halo, halo. Wangapi nifuate tu kidogo. Huyo utii hata uji eti. Unajitahidi lakini huyo utii uji. Lakini sasa baba utakao mtii hivyo hivyo. Sisi tuliokoka wengine unakuta mke wako labda ni mlevi. Umetandika shuka lako vizuri kaja katapikia pale. Usiku amekuja akwambia saa 6 nataka umpashie chakula. Wewe unataka kulala. Alafu asubuhi anakutukana nguruwe, sijui shetani wa miguu mitatu, sijui nini. Alafu unatakiwa ufanye nini? Umpende. Ndivyo ambavyo bado utakuwa umpende na umtii katika yale anayosema, na itabadilisha. Sasa hilo ni agizo. Sio swala la kuomba, sio swala la kukemea, sio swala la kuvunja, sio swala la kumfunga, ni swala la kutii. Amina. Halo? Halo? Kutii. Na Mungu anaangalia sana. Anaangalia. Sasa hivi watu wataka hata kama muokoka, wewe unataka kwenda kanisani au unataka kwenda kwenye mkesha, unataka kufunga, mume wako hajataka, unasema haleluya, nimepasa kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Haya, mimi siendelee. Endelea kumtii Mungu kwa sababu aliyokuoa sio Mungu, ni mke wako, ni mume wako. Yuko pale na amesema kwamba uwatii, umtii. Yeye amesema. Sasa wewe unataka kuifanya kwamba uko kiroho zaidi kuliko Mungu. Halo? Hey, na leo kama mtu hapo anampiga mke wako na au unaisia ujia mtandao. Kwanza mwanaume anampiga mke wake ni mwanaume dhaifu sana. Haleluya. Jamani, mnipende tu. Haleluya. Kupitia mawazo yetu, kupitia mawazo yetu, kupitia mawazo yetu. Una sawa kama kwenye mawazo unaweza kumfanya ukatenda dhambi Mungu kwa njia ya mawazo. Haleluya. Unawaza, unafanya mambo ambayo ya mawazo yako yakasababisha kutenda Mungu dhambi. Mungu asifiwe sana. Una chuki, una uchungu ndani mwako. Chuki. Kama unamchukia mtu. Nasikiliza Biblia inasema anayemchukia ndugu yake, mtu aliyeokoka ndugu yako. Ukimchukia ndugu yako ni sawa mtu aliyeua. Basi sasa jiulize, mtu aliyeua mbinguni anaendaje? Kuna wengine hata mchungaji wake akimcheki hivi anamchukia. Mungu asaidie sana. Mke na mume wanachukiana. Acha. Acha. Sasa adui za mtu wa nyumbani mwake. Naomba Mungu sana usikutane kwenye ugomvi huko ndani. Shida. Sababu ugomvi wa ndani bora huko nje. Lakini pale unamuona pesa, anakuchukia, mtu anatamani, anakuangalia hivi, ah, hivi huyu ni mnyonge. Ni mnyonge. Kaya, lakini chuki imetoka wapi? Chuki imetoka wapi ndani ya kanisa? Unawezaje kumchukia mtu? Na mbinguni sasa unaenda na kwa unaimbaga vizuri sana. Tena ukiimba wacha. Mpaka watasema malaika si ndio huyu hapa ameshuka. Lakini una chuki, una uchungu. Juzi nilienda mahali kwenye kanisa la watu waliokoka mahali fulani. Nikaa nahubiri kupitia neno la maarifa tu, nikasema kuna mtu hapa ambaye ana mtu ambaye amekataa kumsamehe na Mungu anataka asamehe, anamchukia. Huyo mtu akatoka baada ya wakati wa ibada akaniambia, umesema kabisa. Ambia mimi hapa kuna mtu amenifanyia mabaya na nilikuwa natamani nikitoka hapa nikipata panga nikamkatekate. Kaokoka, yupo kanisani.
Akamkatekate, yani natamani chuki hiyo, uchungu ndani. Na sisi nikwambie, kama wewe mtu amekufanyia jambo sasa nimesamehe, lakini kuna uchungu ndani mwako, my friend, bado hujasamehe. Kusamehe ile pain iondoke. Sasa kama uchungu bado upo, hamna kitu ulichosamehe. Na akasema angalia kwamba shina la uchungu zile ikachipuka likawasumbua wengi. Mungu akusaidia asubuhi ya leo. Kama hizo ni dhambi ambazo unaziona moja inapeleka nyingine, uchungu, chuki, mawazo, katia mawazo. Lakini jambo la katika hiyo ya tatu ni ujinga. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14, ujinga. Tunaposema ujinga, kuna ujinga ni kutokuwa na taarifa. Hiyo ni aina ya kwanza ya ujinga, kutokuwa na taarifa ya mambo. Sasa sizungumzii ujinga namna hiyo. Mtu yeyote ambaye kuendesha gari yuko mahali hapa ni mjinga kutokujua kuendesha gari. Hajui kitu fulani hiyo, lakini hiyo unaweza ukaondoa kwa kufanya au kutafuta maarifa. Lakini kuna ujinga ule kwamba kuna mtu ambaye ameng'ang'ana akili zake zimekaa, na ujinga fulani. Sasa uwe na ujinga fulani, na inasababisha anafanya mambo kwa sababu ya ujinga, anamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya ujinga. Mungu akusaidie, aondoe hiyo, akupe akili njema kwa jina la Yesu. Sema amina tena. Andika Waebrania 5 mstari wa 2 na pia andika Waefeso 4:18, utaenda kusoma itakusaidia. Lakini jambo lingine ni kupotea njia, going astray, kwenye ile Isaya 53:6. Hasa watu hao ni kama kondoo waliopotea. Kuna watu wengine ndani ya wokovu, nipungie na hii, pungie na hii kidogo, pungie na hii. Ndani ya wokovu wamepotea. Wale wachungaji wanafahamu, ukienda kuchunga kondoo porini, kuna wakati kondoo anapotea. Yaani anakuta amepotea, hajui yuko wapi. Ndio hao wanapotea huko. Unakuta mtu aliokoka vizuri, lakini kwenye mkoba sasa hivi amepotea, kabeba mawe ya kumua Goliati, kabeba chumvi sijui ya nini kutoka wapi kwenye mkoba huo huo, lakini kapotea tayari, amekazama huko, kapotea huko, na huwezi kumwambia chochote. Huwezi kumwambia chochote. Lakini unakuta umeshapotea njia. Ulimpenda Mungu, uko unaomba sana. Sasa hivi unataka kuangalia vitu vingine ambavyo havina msingi. Na washirika ukiwaambia hivyo hawaelewi. Mimi nikasema natamani sana. Sasa hivi kuna upako wa kuchapwa. Haleluya. Mimi natamani sana, yani mimi mshirika wangu au mtu yeyote ambaye anataka kupakwa namna hiyo, yani afike ndio sio kule ndio upako wa kuchapwa. Yani achapwe fimbo za kutosha. Akirudi hapa sasa, mchungaji nimechapwa, na mimi ningeweza kuongezea zamani ningemuongezea. Na wachapwe. Kuna mambo ya chapwa yanaendelea, lakini watu hawataki. Wamepotea. Ni kama watu wasio na mchungaji. Na nikwambie ni muhimu sana kwa kizazi hiki kuwa na mahali, kuwa na mchungaji wako. Leo sasa tuna mambo wachungaji wengi kwenye mitandao, kwenye kila kitu. Lakini unahitaji kukaa mahali, kukaa na mchungaji anayekulea, anayekuombea, unayemwambia matatizo yako. Yuko mshirika mmoja kwa anazunguka zunguka huko tu, akafa. Alipokufa kwanza anafahamika kanisa na watu wengi. Sasa anakufa mke wake akafariki. Kana kumtafuta mchungaji wala hamna chochote. Hakuna cha kuzikwa cha nini. Ndio anatafuta sasa mchungaji mwingine ambaye aje amsaidie, lakini kule alipoenda hana timeline. Ulipotea njia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna wengine wamepotea njia. Lakini jambo lingine ni kutokutii, disobedience. Tunazungumzia tafsiri za dhambi. Disobedience, kutokutii. Hii ni hali ya kukataa kusikia kwa makusudi, kutotoa umakini kwa kile unachosikia. Kusikia huku unakataa kuchukua hatua ni hatari sana, inasababisha mtu awe sugu wa kutokusikia ukweli. Kutotii ni dhambi, kwa sababu kwa makusudi unachagua kupuuza mapenzi ya Mungu. Warumi 5:19, Warumi 5:19 na Wakorintho wa pili 10 mstari wa 6 na Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Yaani kwamba kutokutii, disobedience, na hiyo ndio dhambi ambayo alifanya Adam na alikataa kwa makusudi kabisa. Unaambiwa ukweli kwa makusudi unakataa, una disobey kwamba hapana, mimi siendi, kwamba sifanyi, unakataa. Kwa hiyo ni dhambi. Na pia Mungu anachukua kama ni dhambi. Kwa mfano, Mungu anaweza kukwambia kama mhubiri, usihubiri kitu fulani, labda usiende mahali fulani, usiwe na mtu fulani, lakini unakataa. Mimi nikwambia kwa mfano rahisi, leo hii kama kwa na kijana anataka kuchumbia, wamependana, Wameshaonana huko akapendana, alafu uje mwambie eti oh, huyo bwana wewe usimuoe huyo, wewe hamtaelewana, atadisobey. Hata kama ni wazazi, ukimwambia binti akishafika mahali pa kuolewa au kijana, yani ile roho ikishamvaa, hakuna kitu ambacho mzazi utamwambia, yani atafanya, atadisobey, baadaye ndo atakuja kuona matokeo baadaye. Sasa kwa nini unataka kusubiri mpaka uingie kwenye shimo? Anasema experience is a good teacher but is a school of the fools. Kwamba uzoefu ni mwalimu mzuri lakini ni shule ya wajinga. Kwa sababu mjinga kama hujui kuna shimo unatumbukia. Na kama una uzoefu, ukishaelezwa kwamba hiyo njia usipite, usipite. Maana ambapo kuna shimo utatumbukia, unataka ukatumbukia kwa nini? Kama una disobey ndani ya kanisa, inawezekana popote, kama unasema nataka ni mke, kama ni mume, una disobey kwa makusudi. Sasa hiyo itakupelekea pabaya. Kila asubuhi leo mwambie Mungu, naomba unisaidie. Kama naanza kutokutii mambo madogo madogo yanayosumbua, sio mambo makubwa, mambo madogo madogo ambayo unakataa kutii. Inawezekana kiongozi wako anakueleza kitu, inawezekana mchungaji wako anakuambia kitu, lakini unakataa kwa makusudi kabisa. Neno ambalo nakwambia usifanye hivi kwa makusudi kabisa. Unajua ndio dhambi ya kutokutii kwa makusudi. Sasa usimfanyie jeuri Roho wa rehema. Na nikavyosema hapo mbele, dhambi sio dhidi yako na mtu mwenzako, dhambi ni dhidi yako wewe na Mungu. Unapokosa unamkosea Mungu. Kwa hiyo zote angalia kile unachokifanya. Kwa hiyo hata kutii mamlaka tu, hata kama ni mamlaka ya kiserikali. Sasa kila mamlaka imewekwa na Mungu. Usifanye umeokoka kuliko Biblia. Kuna mahali unatakiwa utii na kuna kataa kwa makusudi. Hiyo dhambi itakupeleka pabaya sana. Mungu atusaidie sana. Sema amina tena. F, kupitia midomo yetu. Mathayo ile 13, 15, 11 na Mithali 24, 28. Kupitia midomo kama uzushi, uongo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Umbea ni kupeleka taarifa za kweli ambazo hujatumwa. Yaani hujatumwa lakini unazipeleka. Ni za kweli lakini hujaambiwa. Hujatumwa, kana unapeleka uchonganishi ndani, inaleta shida. Unazusha. Wakati mmoja ilitokea kitu cha ajabu sana hapa kanisani kwangu. Kulikuwa kuna mshirika mmoja, roho hiyo ya uongo ilikuwa imemshika vizuri. Sasa siku moja akawa amesema enda mkesha, mimi nikasema enda mkesha. Ilikuwa pata shida nguo kuchanika. Sasa ndani ya kanisa moja, mimi niko kwenye mkesha, yeye hajaja. Lakini akasema kaja mkesha. Sasa asubuhi anawaambia wenzake kwenye kwaya nakuja mkesha. Na mimi nasema nikuja mkesha. Sasa mimi nasema nikawa shatangaza, jamani mwambie mkesha mchungaji, nimekuja peke yangu. Yeye amesema nimekuja mkesha. Mtu wangu anasema hey, leo utasema huo mkesha ulienda wapi? Sasa nikajiuliza, nikapata jamani, inawezekana labda ndani ya kanisa pale tulikuwa wote mimi na yule jamaa, lakini hatuonani. Yaani hiyo kanisa ilikuwa inawezekana, yaani ukishaingia pale hamuonani, kwa sababu mimi niko pale simuoni na yeye hanioni. Na akang'ang'ana mpaka pale tulipokuja kugundua kwamba ufunguo ambao alikuwa utumii ulikuwa kwa mshirika mwingine. Sasa aliingiaje kule ndani wakati hakuwa na ufunguo? Lakini uongo aliusema bila kuogopa, na inaweza ikaleta madhara ya kusababisha. Hiyo ni dhambi ya uongo. Sasa pale ingeweza kuhatarisha hata ndoa. Sasa sijajua wewe ndugu yangu kama wewe uko upande gani. Sawa, hawakuoni, asionekani. Ndio maana nasema Roho Mtakatifu, usikilize vizuri, anaugua akituombea watakatifu jinsi ya ndio maana ni muhimu kunena kwa lugha. Kuna dhambi ambazo zipo ndani mwako, Roho Mtakatifu atazishughulikia mwenyewe, kama kiburi, kama uzushi, kama usengenyaji, zile, kwa sababu kwanza unazipenda na unapenda. Kuna mwingine analipia uongo au umbea, anaulipia mpaka nauli, anaenda kutoa mchango, analipia nauli, bwana anaona mchango. Kwani usiende kumwambia hata mtu ule ujumbe tuliofundishwa hapa leo, watu waende mbinguni. Mguse mwenzako mwambie huko unamfuata mchungaji. Mguse tena mwambie unamfuata mchungaji. Haleluya. Mungu atusaidie. Sasa kwa haraka, muda wangu ni mfupi, lakini jambo la lingine ni kupitia dhambi ya asili, unaweza kaandika. Hebu tuangalie tabia za dhambi kwa haraka. Moja, hiyo andika kupoteza mwelekeo, ambayo ni Isaya 1:4, andika hapo. Lakini la pili, kutokumcha Mungu. Kutokumcha Mungu.
Andika Yuda 1 mstari wa 4. Lakini nyingine katika tabia za dhambi ni kutokutenda haki, injustice. Andika ile Walawi 19 mstari wa 15, Zaburi 82 mstari wa 2. Kutokutenda haki. Naomba nikwambie leo, wewe uliokoka utakuwa ufanye haki. Usitende haki. Kuna watu wameajiri, hata wewe ni bosi, aidha mwajiri msichana wa ndani, kuna watu wameajiri hawalipi hela. Yaani anamtafutia kosa ili amfukuze. Alafu unasema yeye ondoka, hujatenda haki. Na Mungu anakufuatilia. Hiyo ni dhambi. Kama kuna mtu hujalipa msichana wa kazi, kamlipe. Haleluya. Usio kapia mapambio kwamba hamna, hiyo ni kutenda, kutokutenda haki. Hizo ni dhambi ambazo tumeziacha. Unadhulumu vitu vya watu, unafanya hiki ukafikiri kwamba uko salama, hauko salama. Ndio maana unashangaa unaomba maombi kila siku hayaendi. Kwa nini? Kuna mambo, kuna mtu analia kwa mtu yule mdhulumu, umefanya hiki. Na watu wengi waliokoka wakikopa hawakulipi. Narudia tena, watu wengi wanaosema wameokoka akikopa hela halipi. Alafu sisi ndio tutakuwa tuwe waaminifu, tuonyeshe mfano. Ni hatari sana. Kidhambi ndogo ndogo hizo, mwambie Mungu nisaidie. Haleluya. Mwambie Mungu asubuhi leo nataka unisaidie. Kwa sababu sasa mbingu gani unaenda? Hamna. Mungu atusaidie tena. Lakini nyingine andika tu uasi tumeshasema hiyo Isaya 1:2, tamaa. Yohana 1, Yohana wa kwanza 2:16 na Petro wa kwanza 4 mstari wa 2. Tamaa, tunapozungumzia tamaa, kuna tamaa nzuri. Ile neno tamaa inatumika kwa wametafsiri kwa Kigiriki ni epithumia. Epithumia ni kama hivyo ulivyotamka tu, ambayo inaweza ikawa ni tamaa nzuri. Unatamani kunywa juisi, hiyo ni tamaa nzuri. Lakini kuna tamaa ya mali, kuna tamaa ya wanawake. Kwa sababu mtu yeyote anaangalia mwanamke wa kumtamani kashazini naye moyoni mwake. Kwa hiyo kuyatenda sawa, lakini kwenye akili tayari, kwenye mawazo tayari. Nikirudi hapo kwenye tamaa, kwenye dhambi ya uzinzi, usio kasema eti oh, watu wasema oh, mchungaji, imekuwaje? Shetani alinipitia. Yaani shetani kupitia kwa gari gani? Mlikutana wapi? Yaani mlipeana wapi? Mpaka ukaenda. Lakini kwenye mawazo ulishaanza na ukafanya na ukatenda, ulikuta umeshapotea. Hiyo inazungumzia hiyo hapo. Kwa Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana. Kama tamaa unatamani hiki, Mungu akutetee akusaidie. Na ya mwisho hapo ni uovu. Mathayo 20:16, 18 na Marko 7:23. Hii unaposema uovu ni nia ovu. Mtu anakuwa ana nia ovu kwa ajili ya mtu. Maovu anaweza akafanya kitu. Wakati mmoja mama mmoja akawa anamwajiri msichana wa kazi na akawa anamnyanyasa, anafanya nini? Yule dada akasema nitamkomesha. Uovu. Akamchukua mtoto mdogo, sio alikuwa miezi 6, akaondoka naye mpaka tena alifanya huyo alimhurumia, akaenda mpaka Moshi, akaenda kumtelekeza kule. Mama anakuja, mtoto hayuko, mwingine mtoto akachukua mtoto akamweka kwenye oven, akafungua oven, mama anakuja anasikia harufu tu ya nyama, kumbe uovu umeshatendeka. Wakati mmoja binti mmoja wa kazi hivyo hivyo, wakati ameajiriwa, ameenda kazini, baba wameenda ibadani. Yule binti alichokifanya, yaani pale ndani akanya chumbani kwa baba na mama, wanakuja kanisani wanakuta mtu kanya kule ndani. Uovu. Sasa usifika wewe tumesema ile neno gumu. Hata Paulo alisema mambo mengine nahesabu kama mavi. Sio mimi tu kasema haya. Mengine ndio hivyo. Uovu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Wewe kama uko salama. Kwa hiyo kama leo uko na dawa ya dhambi ni kutubu. Mwambie Mungu nisamehe. Hasa kama ukisema tuna dhambi tunadanganya ndani kwetu au hakuna. Kwa hiyo kazi yako ni kupoint. Akamchukua akamwambia huyu tumemkamata, tumemshika kabisa. Kwa hiyo tunataka apigwe mawe. Unasemaje? Yesu akasema asiye na dhambi ampige. Wote wakaondoka. Kama boriti, toa kwanza afu uweze kutoa kwa mwenzako. Asubuhi leo unapomaliza, Kuna madhara mengi ya dhambi sijazungumza, nikipata nafasi nitazungumza wakati mwingine. Lakini dhambi inaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Dhambi inaweza kusababisha ukafa kabisa, kifo cha kiroho, kifo cha kimwili, ukafa. Dhambi, madhara, dhambi inachakaza, dhambi inazeesha. Ule ambaye alikuwa ni mwana mpotevu, alipochukua akaenda kuvitumia vyote, alipigwa na maisha, akachakaa. Dhambi inasababisha ndoa nyingi zivunjike leo. Dhambi inasababisha makanisa mengi yavunjike leo. Dhambi inasababisha uwepo wa Mungu usiwepo ndani ya makanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vidhambi vidogo vidogo. Kuna wakati nahubiri mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Vitu hivyo mwambie Mungu asubuhi ya leo nisaidie. Usinipite na pale Mwokozi, unisikie unapozuru Baba, unapozuru wengine, Bwana